Mahitaji, uwe na imani. Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo mahitaji, uwe na imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. E Bwana, Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo mahitaji, uwe na imani. Bwana si mbali nawe, akusikia utiapo na imani, uwe na imani.
Amen.
Haya, na kabisa Bwana anasikia maombi.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kuweza kukaribishana. Tunasema karibu kwa Papa Charles, tunasema karibu kwa kamerameni wetu, tunasema karibu kwetu sisi sote, na
Asante, asante Baba.
Amina.
Mungu awe pamoja nasi.
Amen.
Tunasema karibu kwa wandugu zetu ambao wanatufuata kwenye mtandao, kwa sababu kwa leo dunia inakuwa kidogo sana.
Mm.
Kwa saa hii kuna wale ambao wanatufuata kwa mbali ya Australia, nao tunawakaribisha na tunamsihi Papa Charles aombee mhubiri.
Mm. Mm. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu mweza yote, aliyofanya kazi zote za dunia hii na za mbinguni, tunasema asante, tunatoa shukrani za dhati, tunasema Baba upewe sifa.
Kwa jina la Yesu,
Jina lako Bwana Yesu Kristo. O Baba, pewa sifa kwa kila jambo, pewa sifa kwa kila yote uliyotenda.
kwa jina la Yesu,
Baba, wewe ulitunze kila jambo kwa mwanadamu ili aweze kuishi vizuri, na hivi punde wanadamu wakaanza kukusaliti, lakini mfalme wa falme ni yule mwovu aliyokuja na kuweza kusababisha hayo, na ndio maana tunamkemea katika jina la Bwana Yesu. Tunakemea mipango yake katika jina la Yesu Kristo. Pepo zote za kutoka shetani, mbinu zote za kutoka kwa shetani, zote tunazisimamisha katika jina la Yesu, ili tutie mtumishi wako mbele zetu aweze kunena neno lako akiwa na nguvu na bidii na ujuzi kutoka kwako mbinguni.
kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, Roho Mtakatifu amvike silaha zote za Roho Mtakatifu, avikwe silaha zote, majeshi ya mbinguni yaje ayamprotege kwa kila jambo, kwa kila aina yoyote Baba, ili neno lako lipite vizuri, lifike mioyoni mwetu na masikioni mwetu, ili sisi wote tupate kuokoka na kubadilika. Nasema Baba, asante jili neno lako ni neno nzuri, neno lako ni upanga, neno lako ni la kuvunja, neno lako ni la kuchoma, kichome katika mioyo yenyewe ishachafuka, ili hiyo yote machafuko yote yaondolewe. Nasema asante Baba, katika jina la Kristo nakuombea Baba Yesu, mubariki mtumishi wako anaenda kunena neno lako na mwezeshe katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amena.
Amina.
Karibu kwa nini.
Nasema asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia tena neema ya kuonekana asubuhi ya leo.
Ndiyo.
Mungu ni mwaminifu tena ni mwema kwetu sisi sote. Tunaenda kusoma katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu ile sura yake ya 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, ile aya yake tu: ombeni nanyi mtapewa. Amena.
Wapi hapo?
Amen.
Mathayo 7:7.
Mathayo 7:7.
Oh, nimeingia kwa mwanzo mimi.
Ombeni nanyi mtapewa. Ni neno la Yesu. Maneno Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake. Kuomba kunafaa, lakini siku za leo watu wamekata tamaa. Na neno la Mungu linasema ombeni siku zote bila kukoma. Kupewa, kuomba, anayeomba anahitaji kitu kutoka kwa mtu fulani. Yaani unaomba Una uhakika na ule mtu kama atakupatia. Na Mungu Yesu amesema ombeni nanyi mtapewa. Yaani iko agizo ambayo ametupatia, tuombe nasi tutapewa. Tumuombe nani? Mungu. Watu wengi wanasema ya kwamba wapagani ndio wanafanikiwa. Ndio, hakuna mwanadamu mwenye hajue Mungu, lakini wengi wanamjua, lakini